Ninayo furaha asubuhi ya leo, siku ya Jumanne, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareti. Umeamshwaje na Bwana leo? Naamini kabisa amekuamsha salama na wewe uko vizuri, na ni baraka ya ajabu kabisa asubuhi ya leo. Kabla hujaanza jambo lolote, najua yamkini umenawa au umekoga, lakini hii saa 12:30 imempendeza Mungu usikie neno lake. Naomba sasa fungua moyo wako tukasikie neno la Mungu asubuhi ya leo, na naomba tuombe kabla tujaendelea. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa wema wako. Asante kutuamsha salama usiku wa leo. Asante asubuhi ya leo. Asante kututunza. Asante kutuhifadhi. Asante kutupa kibali cha kuianza siku hii ya Jumanne tukiwa na mioyo iliyo wazi. Baba, asante mno. Bariki ndugu yangu huyu. Umetupa neema ya kuvuka mwezi mwingine wa tatu. Tumevuka mwezi wa pili, leo tuko mwezi wa tatu. Baba, naomba useme na baba huyu, sema na mama huyu, sema na kijana huyu katika jina la Yesu. Amen. Tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Daniel, ule mlango wa 5, samani, mstari wa 17 hadi ule wa 31. Danieli sura ya 5, mstari wa 17 hadi wa 31. Biblia inasema, ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe, na thawabu zako mpe mtu mwingine. Walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Kwa habari zako, e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu. Na kwa sababu ya ule ukuu aliyompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua alimuua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai. Aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Alizuliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu. Moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na mbwa mwitu na punda mwitu samani. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. Na wewe mwanaye, e Belshaza, hukunyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu. Nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nao umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakalidayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake alikuwa na miaka 62. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, asubuhi ya leo tunapoenda kuianza siku, Bwana amenipa neno hili nalosema, acha kiburi utashushwa. Acha kiburi utashushwa. Au acha kiburi usije ukashushwa. Acha kiburi utashushwa. Acha kiburi usije ukashushwa. Somo letu hili ni la ajabu sana. Tunasoma habari za Belshaza. Huyu alikuwa ni mtawala wa nchi ya Ukalidayo. Belshaza alikuwa ni mtoto wa mfalme Nebukadneza, yule Nebukadneza mkuu. Unajua Nebukadneza mkuu, wale ambao mnafahamu, aliwalazimisha kina Shadraka na Meshaki na Abednego waweze kuabudu sanamu aliyoitengeneza. Lakini Shadraka na Meshaki na Abednego walikataa kuiabudu, na Mungu akadhihirika katikati yao. Bwana akawaokoa na ule moto. Lakini huyo Nebukadneza, lakini tunapokuja kusoma hapa tunaona sasa huyu mfalme Nebukadneza yeye baada ya kumaliza kazi alimkabidhi mwanaye Belshaza utawala. Sasa kitu kibaya, unajua Nebukadneza baada ya kuwatupa kina Shadraka na Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto na Mungu akaonekania, Nebukadneza yeye aliokoka. Aliokoka kabisa. Akasema atakaye nena neno baya juu ya Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego atupwe kwenye tanuru la moto au akatokatwe. Yaani aliweka adhabu. Na hata alipopewa ile adhabu ya kujitukuza, tunaambiwa alikula majani nyakati 7 mpaka akajua ya kwamba yuko Mungu anayewapa watu utawala na yuko Mungu anayewashusha watu. Kwa hiyo Nebukadneza alipokuwa anamaliza safari yake, kutokana na Biblia inavyozungumza, yaonekana alimaliza vizuri. Lakini Belshaza sasa mwanaye alipoanza kutawala, yeye hakumcha Mungu wa mbinguni. Aliendelea kucha au kuabudu miungu ya kwao ya Wakalidayo. Hapa nasema miungu ambayo ilikuwa ni miungu ya dhahabu na shaba, miungu isiyoona wala kusikia. Kwa hiyo siku moja wakati wa sherehe, yani alijivuna mno, alijitukuza mno, akaamua kuagiza vyombo ambavyo baba yake alivitunza, vyombo ambavyo vilitolewa katika hekalu la Yerusalemu wakati Yerusalemu inaharibiwa. Walichukua vyombo ule mwaka wa 722, walichukua vyombo vya dhahabu wakavileta huku kabla ya Kristo, wakavileta huku. Sasa samani miaka ya 586 wakaleta huku. Walipoleta huku akavitunza. Sasa yeye huyu Belshaza huyu, yeye akaona mfalme aliviweka tu baba yake. Kwa kufikiri kwake alifikiri labda hakuwa na busara, hakuwa na hekima, akavitumia kufanyia sherehe, wakavinywea mavileo yao, mapombe na nini. Kwa kweli kiburi hicho kilimchukiza Mungu. Unajua katika Yakobo 4:6 Biblia inasema ya kwamba Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Mungu aliumia mno. Moyo wake haukufurahi.
Belshaza alijitukuza. Belshaza kumtukuza Mungu aliye hai. Hapa Daniel alipokuwa anakuja kumpa nini maana ya tafsiri ya yale maandishi yaliyoandikwa na kile kitanga cha mkono. Maana katikati ya ile sherehe, katikati ya huo uchafu waliokuwa wananywea vyombo vya Mungu, mkono wa Mungu uliandika yale maneno, lakini hakuna aliyeyasoma wala kuyatafsiri. Ndipo Daniel akaja akayasoma na kuambia nini maana ya hayo maneno. Mene mene tekeli pelesi. Maneno matatu. Mene tekeli pelesi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa baada ya kufanya huo ubaya, kuonyesha hicho kiburi, Mungu alikasirika. Ndipo hapo akafadhaika huyu mfalme Belshaza, akaona nani anitafsirie. Ndipo hapa tumesoma Malikia akaja. Ukisoma kule nyuma akamwambia usichanganyikiwe, yuko mtu katika ufalme wako ambaye baba yako Nebukadneza alimtumia alipokuwa anaota mandoto na nini. Huyo mtu roho ya miungu watakatifu ilikuwa juu yake, alikuwa na hekima na busara, aliweza kutafsiri. Kwa hiyo mwite. Na alipomwita Daniel akamwahidia kwamba atampa mazawadi na nini. Ndipo hapa tumesoma Daniel akamwambia, zawadi zako zishike mwenyewe, ila mimi nitamsomea mfalme maandiko. Tunaona hapa huyu Belshaza, yeye moyo wake uliinuka, alijaa kiburi, hakuwa na unyenyekevu. Na Biblia inasema katika Mithali 18:12, kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu, na kabla ya uharibifu moyo wa mtu hujivuna. Sema kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu, na kabla ya uharibifu moyo wa mtu hujitukuza, hujivuna. Manake huwa na kiburi. Ndio maana tunasoma katika, ndio maana tunajifunza asubuhi ya leo tunapoianza siku, acha kiburi utashushwa. Wako wengi walioonyesha kiburi nyakati zao na Bwana akawashusha. Tena dhambi ya kiburi ni roho ya shetani kabisa, ndio dhambi ya kwanza ambayo shetani aliifanya dunia kule mbinguni. Shetani hakuzini mbinguni wala hakupiga mtu mbinguni. Shetani alijaa tu kiburi, alianza kujivuna kwa sababu alikuwa ni malikia mkuu. Wakati ule anaitwa malikia mkuu aliyekuwa anaongoza mambo ya sifa na kuabudu. Alikuwa anashughulikia ibada mbele za Mungu. Alikuwa ni mwimbaji maarufu, mwimbaji mkuu. Yaani katika wale malaika wakuu, Gabriel alikuwa anashughulika na mambo ya amani na habari njema na nini kwa watu. Alikuwepo Mikael aliyekuwa anashughulika na habari ya vita, kukomesha, kulinda ulinzi wa Mungu. Lakini yeye alikuwa anashughulika na sifa na kuabudu. Mambo yote ya ibada yalikuwa kwake. Kwa hiyo alipokuwa na sifu, wakati ule anaitwa Lucifer, kama ambavyo malaika mkuu Gabriel anaitwa Gabriel, malaika mkuu anayeshughulika na habari za amani anaitwa Gabriel, malaika mkuu anayeshughulika na mambo ya vita anaitwa Mikael. Na yeye malaika wakati ule kabla hajaasi alikuwa ni malaika mkuu, alikuwa anashughulika na mambo ya sifa na kuabudu, akaitwa Lucifer. Bwana Yesu atusaidie. Jina Lucifer lilikuwa lina maana ya nyota ya asubuhi. Alikuwa anashughulika na sifa, alikuwa ametukuka, lakini alipojaa kiburi akashushwa. Dhambi ya kiburi ni dhambi mbaya, ni roho ya shetani. Tunaposema kiburi, tunamaanisha hali ya mtu kujiona ni bora kuliko mwingine, hali ya mtu kujiona ana viwango vya juu kuliko mtu mwingine katika maeneo yote. Wakati mwingine anaweza akawa ni mchungaji, anaweza akawa ni mhubiri, anaweza akawa ni mwalimu, au anaweza kuwa ni mshirika, lakini Mungu akampa neema fulani, labda Mungu amembariki, akajiona yeye anafaa kuliko wengine.
Hiyo ni kiburi. Asubuhi ya leo tunapoianza siku, naomba Mungu akusaidie usiwe na roho ya kiburi, kwa sababu kabla ya uharibifu moyo wa mtu hujitukuza. Shetani kilichomtoa mbinguni ni dhambi ya kiburi. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 14. Shetani alianza kujitukuza mbele za Mungu, Mungu akamshusha, Mungu akamshusha. Ile Isaya 14. Naomba nianzie kusoma ule mstari wa 3 ili uweze kuelewa ninachotaka kuzungumza. Biblia inasema, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu zako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Hapa Mungu analiambia taifa la Israeli, nasema utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Hapa mfalme wa Babeli anayezungumzwa hapa ni shetani mwenyewe. Na kusema, jinsi ulivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu. Dunia yote na starehe na kutulia, hata huanzilisha kuimba. Naam, misunobari inakufurahia na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea awali ulipolazwa chini wewe, hapana mkata mti aliyetujia. Kuzimu chini kumetaaruku kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaendelea, ngoja nisome mstari wa 11. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametawazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Sikiliza mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Sikiliza mstari wa 15. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaweza ukaona shetani alisema nitafanana na yeye aliye juu, lakini akashushwa. Ni kwa sababu alikuwa na kiburi. Hapa tumesoma somo kwenye Danieli ile sura ya 5 mstari wa 17 mpaka tulipoishia. Belshaza alikuwa na kiburi. Biblia inasema baba yako Nebukadneza alipofanya madudu alishushwa nyakati 7, akala majani mpaka akili zake zilipomrudia na kutambua yuko Mungu awezaye kumwinua mtu na kumshusha mtu. Yuko Mungu awezaye kumtukuza Mungu, kumtukuza mtu na kumwaibisha mtu. Akaelezwa akasema, wewe japo uliyajua haya hukunyenyekea, wala hukumtukuza Mungu, wala hukumwabudu yeye. Badala yake ukaabudu miungu, ukaabudu miungu mibaya isiyoona na isiyosikia. Kwa hiyo Mungu akamletea maandiko. Bwana Yesu atusaidie. Maneno ambayo tunayasoma hapa ni maneno ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo Nebukadneza aliweza kujivuna. Ndugu yangu naye nisikilize, Mungu anachukia roho ya kiburi. Mungu anachukia roho ya majivuno. Mungu anachukia roho ya Kuwadharau wengine. Mungu anachukia wewe na mimi kujiona kuwa bora kuliko wengine, kujiona tu watu wa viwango vya juu kuliko wengine. Mungu anachukia. Ndio maana asubuhi ya leo tunapoianza siku, naleta somo hili kwako. Acha kiburi, utashushwa. Acha kiburi, utashushwa. Mungu hapendi wenye kiburi. Shetani alishushwa mpaka kuzimu. Na huyu Belshaza huyu aliuawa usiku ule ule, ufalme wake ukagawanywa kwa Wamedi na Waajemi kwa sababu ya kiburi. Ukisoma maneno yale ambayo Biblia inazungumza ni maneno ya ajabu sana ukiyachunguza. Sikiliza ambavyo Daniel anamwambia Nebukadneza. Yaani anamwambia maneno mazito ambayo ni vizuri mimi na wewe tukajifunza. Sikiliza, nianzie mstari wa 20 kwenye hii Daniel 5:20. Yaani anazungumzia, alikuwa anamkumbusha juu ya baba yake. Nasema, lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Aliuzuliwa katika kiti chake cha enzi, au aliondolewa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa umweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. Mpaka alipojua. Hapa nakumbushwa sasa dhambi yake anaambiwa, na wewe mwanaye Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua haya yote. Hukujinyenyekeza, manake alifanya kiburi, manake alikuwa mkaidi, hakutaka kuonyeka. Kiburi wakati mwingine ni hali ya kutokupenda kushauriwa, ni hali ya kutokupenda kuelekezwa au kukosolewa. Ni kukaidi, kuwa na shingo ngumu. Na wewe anaambiwa, na wewe mwanae Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote zi zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Anaambiwa sasa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hili: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana umeanguka, umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa na kuonekana umepunguka. Tatu, Peresi, umegawanywa kwa Wamedi na Waajemi. Kwa hiyo, kwa sababu ya kiburi, Belshaza alishushwa, ufalme wake ukahesabiwa na Mungu, ukakomeshwa na Mungu. Alafu alipopimwa, ufalme wake ulipopimwa na yeye mwenyewe, ikaonekana amepungua mbele za Mungu, hafai kwa lugha nyingine, hana ubavu wowote, akaonekana kupungua. Lakini Peresi akaambiwa Ufalme wako umegawanywa kwa Wamedi na Waajemi. Nini maana yake maneno haya? Mimi na wewe tunatakiwa tusiwe na kiburi kama wacha Mungu wa kweli. Bwana anaweza kuwa ametubariki kwa baraka za rohoni na hata za mwilini pia. Kinachotakiwa tuonyeshe unyenyekevu. Tunachotakiwa tuone ya kwamba si sisi tunaofanya haya. Mtume Paulo ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 kuanzia 8 mpaka 10, yeye anasema hivi, baada ya kuwa Mungu amemjalia sana kihuduma, akasema nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu, na hata utendaji ambao nimekuwa nao si mimi, bali ile neema ya Mungu iliyo ndani yangu. Neema ya Mungu iliyo ndani yangu ndio iliyozidi kutenda haya. Kwa hiyo Paulo yeye alijishusha, na ndio maana huenda Bwana alimtumia sana. Hakujijua, alijinyenyekeza. Ukisoma nyaraka zake anawaambia wa Filipi katika ule mlango wa 2:13 kwamba kwa maana twajua ya kuwa Mungu hutenda kazi kutaka kwenu, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Paulo popote katika nyaraka zake alionyesha kunyenyekea chini ya Mungu. Mara pengine kwenye Wakorinto, hiyo Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote ya kuwa ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu kutoka kwa Bwana. Kusoma mstari wa 6 anasema Bwana ndiye aliyetutosheleza, ndiye aliyetuwezesha kufanya huduma hii ya kitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wacha Mungu wa kweli ni wanyenyekevu. Na asubuhi ya leo ni tunapoanza siku, mimi sielewi una nafasi gani huko kazini kwako. Sielewi biashara yako imekuwa kiasi gani. Sielewi katika ndoa yako Mungu amekubariki vipi. Wakati mwingine hata kuwa na watoto tu inaweza kumpa mtu kiburi. Anapomwangalia labda jirani yake au mwamini mwenzake, yeye ana watoto watano, yeye hana hata moja, Bwana hajamjalia. Mtu anaweza kujisifu. Nataka nikuambie, hupaswi kujisifu. Wewe hufai kwa chochote wala kwa lolote. Mimi na wewe hatuwezi hata kutengeneza yani unywele mmoja tu wa vichwa vyetu. Hatuwezi. Bwana angenipa mtihani leo akaniambia, wewe wao umekata nywele zako, hebu kazitengeneze ulizozikata zirudishe. Nisingeweza. Hata sauti tu hiyo ninayoitoa ni Mungu aliyeniwezesha kutamka. Kwa hiyo kila siku tunapojaliwa na Mungu kufanya jambo lolote, tufanye vizuri, tufanye kwa namna gani, tunachopaswa kufanya ni kunyenyekea mbele za Mungu. Belshaza anaambiwa japo aliyajua hayo, alijua yale yaliyompata baba yake. Baba yake alipojitukuza, Belshaza akiwa mtu mzima alifahamu namna ambavyo kwa nyakati 7 baba yake alikula majani na watu wengine wakatawala badala yake. Sasa aliporudishwa, watu wakamleta, akarudia ufalme wake mpaka anamaliza ufalme wake akamkabidhi yeye. Anaambiwa japo uliyajua haya, uliyafahamu haya, uliona baba yako alipowainukia watumishi wa Mungu akina Shadraka na Meshaki na Abednego ili kuwaua kwa sababu ya kukataa kuabudu sanamu aliyoitengeneza. Unajua jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati. Belshaza anaambiwa japo uliyajua haya yote, hukunyenyekea, hukumtukuza Mungu, ukatukuza miungu ya dhahabu, ya shaba, ya chuma, ya miti, miungu isiyoona wala kusikia wala kusema. Bwana Yesu atusaidie, tusiwe na kiburi. Asubuhi ya leo unapoianza siku hii, angalia moyo wako umeinuka vipi kwa sababu ya mafanikio ulionayo.
Unaishije kwa sababu ya baraka alizokupa Mungu? Unainuka vipi? Mungu akusaidie, Mungu akujalie uwe na maisha ya unyenyekevu. Bwana akupe neema ya kunyenyekea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ndugu yangu huyu aliyenisikiliza asubuhi ya leo. Tunapoianza siku, mpe roho ya unyenyekevu, aondoe roho ya kiburi katika maisha yake. Awe mnyenyekevu, ashuke, anyenyekee. Maana wewe huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu wa moyo. Asante Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema.
EAGT.